Refresh.
It's another Wednesday, another day with fresh news kutoka kwa msemaji mkuu wa timu ya mpira Simba, namzungumzia Haji Manara. And leo tunaweka aside kidogo masuala ya mpira. We all know Haji Manara ni mtu wa karibu sana na wasanii wengi wa muziki, filamu, comedy, and so kupitia Refresh Haji ameizungumzia tasnia ya burudani nchini pamoja na mafanikio ya muziki wetu wa Bongo Flava ndani na hata nje ya nchi. Lakini aside from that, Haji pia kazungumza kuhusu tasnia ya filamu nchini. Since recently tumeona wasanii wengi wa filamu wamekuwa wakiachia kazi mpya sokoni, jambo ambalo ni zuri na inaashiria kurudi kwa tasnia ya movie Tanzania. So far, what is your comment on this? Unahisi industry ya filamu inarudi pahala pake au kuna la ziada linatakiwa lifanyike?
Nadhani kuna ziada ya kufanya kwa sababu unajua sasa hivi watu hawanunui kwanza, mambo ya kununua CD yashapitwa na wakati. Lakini la pili, waongeze ubora wa kazi zao. Unajua siku hizi watu wanaingia ma YouTube channels, wanaona vitu vizuri, yani mtu anataka kitu quality. Alafu wasiige zile tamaduni ambazo hazimfanyi kuona hii ni ya Tanzania, hii ni ya Kenya, hii ni ya Uganda. Yaani wawe na kitu chao special hivi. Kama Bongo Flava, yani ukisikia tunajua hii ni Bongo Flava. Yaani unajua hii ni Bongo Flava, hii ni art from Tanzania. Yaani lazima movie mtu akiona tu hata bila kusikia sauti au aone hii ni art from Tanzania. Unajua uzuri wa wanamuziki, mimi nasema ukweli. Wanamuziki wao pamoja na wana tabia zao nyingine, wako wengine wana tabia za ovyo, lakini kwa sehemu kubwa sana nahisi wanaipenda kazi yao, wana passion na music, yani lugha nyepesi. Wengi walikuwa kwenye sanaa ya mziki, wasanii hawa kina Diamond, kina Mwana FA, kina Alikiba, si kina JUX, kina ukiangalia wote wana passion kabisa, yani wana passion na ile music. Sisemi wote, lakini nikija kwenye Bongo Flava sisemi wote, wengi hawana passion na hicho kitu. Kuna Bongo Movie, kuna kitu kingine cha ziada kilichowafanya waende. Wako wenye passion na movie industry, lakini wengine wapo kule. Kwa hiyo hawa waliokuja tu bila passion, kutafuta umaarufu, kutafuta shortcut fulani fulani, hawa wameisababishia kuipeleka chini. Sio neno zuri kuambia, najua wengine watakasirika, lakini this is ideas, siwezi kuzuiwa. Kwa kwangu mimi nasema passion ndio kila kitu. Kishakuwa na passion, hata mimi naona nafanya kazi kwa passion. Nafanya kazi yangu na passion ya kuwa msemaji wa Simba, na passion na klabu ya Simba. Yes, unajua yani najua ile football naijua na sasa mtu unataka kuwa msanii wa bongo movie. Yani huna hata passion ya movie. Ukiambiwa umeangalia movie ngapi wewe mwenyewe unaweza ukataja mbili. Yani unajua. Kwa hiyo ukaona kuna wakati bongo movie ilikuwa iko juu sana, wapate kuandikwa magazetini, wapate umaarufu kwa baadhi ya wa kina dada hapo hapo ndio unajua labda mtu anaweza akawa mzuri kwa akaona hapa mimi nikiwa kwenye movie nitaonekana, naweza nikapata bonge la bwana. It's something like that. Sisemi wote, lakini wengi wao. Na wengine vivyo kwa wanaume, sio wanawake, tuna wanaume baadhi wanaona hapa mimi ndio nikiingia tena ndio nitapata umaarufu, nitapata wanawake wabedelee wa mteremko wako walioingia kwa nini. Kwa hiyo hawa, lakini kwenye mziki si rahisi. Huwezi kuniambia Shetta hana passion ya music. Huwezi kuniambia Dully Sykes hana passion ya music. Huwezi kuniambia yoyote yule, yani ni wachache ambao kwenye muziki, kwa sababu si kipaji chako kitaonekana, kitasikika. Sasa kwenye huku mziki nani huku kwenye 1 2 3 si nini? Hapo shoot si nini, unasema lugha zao zile za action. Shezi hata mimi hapa mimi sina passion na kwa, lakini ukinitrain hapa natoa sinema. Lakini mimi naweza nikatoa muziki. Si balaa hilo litakuwa.
Refresh.